Msaada ni heri tena shwari kabisa. Ni kitu chenye thamani na muhimu katika uishi wa mwanadamu. Msaada wa dhati pasi doa ni kama dhahabu. Biblia na Qur'an zinafundisha kuhusu umuhimu wa kusaidia. Kwenye Biblia kuna mifano mingi ya msaada na upendo kwa wenye uhitaji. Mathayo sura 25:35 hadi 40, Yesu anasema kuwa kumsaidia mtu aliye na haja ni kama kumsaidia yeye mwenyewe. Luka sura ya 10 aya 30 hadi 37 inasimulia hadithi ya mzaliwa mzuri ambayo inasisitiza umuhimu wa kusaidia watu bila kujali hali zao. Katika Qur'ani msaada na ukarimu kwa wengine pia unasisitizwa. Kwa mfano, sura Al-Baqara 2 hadi 177 inasema kwamba mema ni pamoja na kutoa mali kwa watu wenye haja, huku sura Al-Insan 76 8 hadi 9 inasema kwamba waumini wanatoa chakula kwa maskini, yatima na mateka kwa lengo la kupata radhi. Kusaidia ni nguzo muhimu katika kujenga maisha bora. Tukisaidiana na kufaana kwa pamoja tunashinda, peke yetu tunashindwa. Kufaana ni sehemu ya kujenga usawa maishani. Kwa kutoa msaada kwa wale wenye uhitaji, tunachangia kupunguza tofauti na kuhakikisha kuwa kila mtu ana nafasi ya kufanikiwa maishani. Kutoa msaada ni njia ya kukuza maendeleo ya pamoja. Tunaimarisha mahusiano katika jamii na kukuza jamii yenye mshikamano na ushirikiano. Mwangaza katika maisha ya wengine huletwa na msaada unaowapa watu fursa ya kuona matumaini na kuwa na nguvu ya kujikwamua kutoka katika hali ngumu. Kusaidia ni jukumu la kuchangia maendeleo na ustawi wa jamii. Kuna mzungu aliwahi kusema kuwa rivers do not drink their own water, trees do not eat their own fruits, the sun does not shine on itself. Living for others is a rule of nature. We are all born to help each other, no matter how difficult it is. Life is good when others are happy because of you. Gunia tupu haliwezi kujimudu. Asiye na uwezo hawezi kujimudu. Tusaidiane, tuache ubinafsi maishani. Mimi ni Agadias Ikoha.